Habari za wakati huu mtazamaji wa Maira Online TV, jina langu ni Tumaini Sekadodo na hii ni Maira Online TV, mahali ambapo tunakuletea habari zote za kimichezo ndani na nje ya nchi. Na sasa tuanze na habari inayotikisa soka kwa sasa. Ni weekend ya maumivu makali kwa mashabiki wa Arsenal. Hii ni mara baada ya Manchester United kuvuruga furaha yao ndani ya uwanja wao wa nyumbani kwa kukubali kuchapa mabao 3-2 na Man United. Arsenal walianza kwa kupata furaha baada ya Man United kujifunga kufuatia shambulizi lililoanzishwa na Saka, kisha mpira kumgonga Martinez na kuingia kambani. Man United hawakukata tamaa, walipambana kupitia Mbeumo, walisawazisha goli dakika ya 50. Dorgu anawaamsha tena mashabiki wa Man United kwa kupachika bao la roho mbaya dakika ya 84. Mikel akawarudisha tena Arsenal kwenye mchezo kwa kufanya mchezo kuwa 2-2. Dakika ya 3 kabla ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo, Cunha akazima ndoto za Arsenal kwa kupachika bao la tatu kwa Man United. Full time Arsenal 2 na Manchester United 3. Matokeo haya yanawapandisha Man United nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Uingereza, huku Arsenal akibaki kileleni na alama zake 50, nyuma akiwa Man City ambaye amepungukiwa alama 4 tu kumfikia Arsenal. Na hii ni Maira Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata update zetu zote kutoka hapa Maira Online TV. Na mimi ni Tumaini Sekadodo, hadi wakati mwingine.